Unajua saa zingine mimi nasikia huko kwa mitandao watu wanasema, oh, Makueni hakuna kazi inafanyika. Oh, sijui wote hakuna kazi inafanyika. Na hii hapa ni kazi ama si kazi? Inafanyika ama haifanyiki? Si namna hiyo? Na wenye kufanya hiyo kazi ni kina nani? Si nyinyi ndio mnasukuma? Mnajenga Kenya? That is what it is. Tulisema ya kwamba tunataka vijana na nguvu yao na ile elimu wako nayo na zile taaluma wako nazo, tuwasaidie wachangie katika kubadilisha taifa letu la Kenya. Na hivi ndivyo we are going to recruit the energy, the talent, the knowledge, the expertise of the young people of Kenya to drive Kenya's transformation. This is how a country gets transformed. Nyinyi mnanielewa? Fitina, ukabila, chuki haiwezi kubadilisha taifa. Ile mpango kama hii na mradi kama hii, si hapa Wakenya wote wanafanya kazi ama namna gani jameni? Miradi kama hii inaendelea in every part of the Republic of Kenya. Na nyinyi majamaa ndio mnafanya hii kazi ama kuna watu wengine? Nyinyi ndio maengineer, nyinyi ndio ma quantity surveyor, nyinyi ndio ma electrician, nyinyi ndio ma steel fixer, nyinyi ndio ma carpenter, nyinyi ndio ma mason, ndio mnafanya hii kazi yote. Jipigieni makofi bana. Tumeelewana? Ati alafu kuna mjamaa anasema ati anataka kusimamisha hii mpango. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, na naongea hapa kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Njia ya kubadilisha taifa la Kenya ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama hii ya housing. Nyinyi mnanielewa? Na leo mimi nimekuja hapa kushuhudia, kuangalia kwa macho yangu kwamba kazi inaendelea hapa Makueni. Hapa wote hii kazi si ilianza miezi 9 iliyopita? Inatembea haitembei? Na nyinyi ndio wenye kusukuma hii kazi? Ama kuna wazungu wanafanya hii kazi? Ndio nyinyi? Nyinyi ndio mnaendesha hii? Ndio mmejenga ghorofa inafika 10 huko juu? Haki nyinyi ni wanoma sana. Hii ndio mmefanya hii kazi? Nimesema hivi. Nimesema hivi. Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii Ukambani haiwezi kuwa upinzani na kubaki nyuma tena. No. Hiyo nimekataa. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje ndugu zangu? Ndio hii kazi iendelee. Na leo nimekuja hapa kuanzisha mabarabara za hapa Ukambani, hapa Makueni. Leo nimekuja hapa program ya kuunganisha stima kwa watu wa Makueni. Leo nimekuja hapa mambo ya masoko. Mimi naenda hapa chini saa hii kuanzisha soko ya shilingi milioni 350 ya watu wa wote. Tunaelewana? Si tulisema mama mboga atafanya kazi mahali na heshima, mahali iko na maji, mahali iko na usafi. Hiyo ndio kazi mimi naenda kufanya saa hizi. Na hapa Makueni tunajenga soko 10 mpya. Tumeweka pesa ya serikali 1 billion shillings kuhakikisha kwamba mazao yetu ya shambani yakienda sokoni kuna mahali pazuri pa kuuza, ndio tupunguze mambo ya njaa na tuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya kazi mahali kuna facilities ya kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ndio mimi nilisema njia moja ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya ni program kama hii ya affordable housing, kwa sababu tuko na vijana kama nyinyi ambao wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Sasa hawa vijana wamefika 600,000 kama nyinyi wanafanya kazi kwa program kama hii. Hawa vijana wote wangekuwa wanakaa nyumbani kama hii program ya housing haingekuweko. And by next year tutakuwa na vijana milioni 1 watakaokuwa wanafanya kazi katika hii program ya housing. Mimi nawauliza, hii program ya housing iendelee ama isiendelee?
Iendelee ama siendelee? Siendelee. Ndio kila mtu apate riziki na tubadilishe taifa letu la Kenya.
The kindergarten, a community hall, a clubhouse, and a shopping center.
Very good.
Your Excellency.
How many blocks of housing?
So we have 8 number blocks, Your Excellency. 8 blocks.
Okay. And then a kindergarten, a community hall, clubhouse, and a shopping center.
Yes. Yes. And a shopping center. Yes. Yes. We also have a play area, a green space, Your Excellency, the city typology, which has the social and affordable. Yes, yes. So, Your Excellency, this will be the final product once we are done. G+9. Yes. So, Your Excellency, as you approach this site, I'm sure you saw some blocks to your right. So this will have the proposed completion of the Wote Civil Servants Housing Scheme, the 17 number blocks, the one that you've just passed by, Your Excellency. And on the next.
So this one is a 2-bedroom affordable. Not ready for viewing now. Yes. Right here we have our open kitchen. Everything fully functional.
Watu waunde
So this is all. Okay, nice. Yes, we have our master
But this is the older model, eh? I think we changed the model. Yeah.
It's our phase 3.
No, we have actually improved.
The kindergarten, a community hall, a clubhouse, and a shopping center.
Very good.
Your Excellency.
How many blocks of housing?
So we have 8 number blocks, Your Excellency. 8 blocks.
Okay. And then a kindergarten, a community hall, clubhouse, and a shopping center.
Yes. Yes. And a shopping center. Yes. Yes. We also have a play area, a green space, Your Excellency, the city typology, which has the social and affordable. Yes, yes. So, Your Excellency, this will be the final product once we are done. G+9. Yes. So, Your Excellency, as you approach this site, I'm sure you saw some blocks to your right. So this will have the proposed completion of the Wote Civil Servants Housing Scheme, the 17 number blocks, the one that you've just passed by, Your Excellency. And on the next.
So this one is a 2-bedroom affordable. Not ready for viewing now. Yes. Right here we have our open kitchen. Everything fully functional.
Watu waunde
So this is all. Okay, nice. Yes, we have our master
But this is the older model, eh? I think we changed the model. Yeah.
It's our phase 3.
No, we have actually improved. This is the older model. I hope you people know.
Actually, it's quite big. Eh?
Yeah. But they
This
Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tupangane hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu. We have what it takes to change this country and make it a first world country in our lifetime. Na tutabadilisha hii Kenya, and I am committed and I am convicted and I believe that we can change this country in our lifetime. We have the plans, we have the commitment, we have the vision, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. Hawa majamaa mimi nashindana na wao, akili yao inaanza hapo kwa ukabila, inapitia hapo kwa chuki, Inakuja kukwamia hapa kwa kiburi na madharau na kupinga. Ukiwasikia wanapinga housing, wanapinga affordable housing, wanapinga SHA, wanapinga maji, wanapinga soko, wanapinga funding ya elimu, wanapinga, na sio ati wanapinga wako na a different plan. Mpango yenyewe hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, Ni mzuri mnawajua. Mimi nimeamua kabisa kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii Ukambani hii hapana, nimekataa. Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, hiyo nimekataa, my friends. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu anaenda upinzani kwa kupanga. Mtu unafika upinzani kwa kimakosa na kwa ajali. Sasa mimi nimewakujia, mimi nataka niseme Ukambani mumekaa upinzani miaka mingi, imetosha. Kama kuna watu wanatakikana kukaa upinzani, wacha watu wengine waende upinzani pia. Lakini hii Ukambani tunataka tuunde serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Nani anachagua? Si ni nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Munijibu bwana. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu hajafanya kazi yoyote anapatiwa uongozi? Mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana idea, hana chochote, hata unapatia huyu mtu aongoze, si Kenya itakwama? Mimi nawauliza, hii manyumba mrefu mnaona hapa, tunaelewana? Nimesikia kiongozi mmoja anasema ni kwa sababu ya ushuru. Mimi nataka niwaulize, ushuru mmeanza kulipa juzi? Si tumelipa ushuru miaka hii yote tangu independence, lakini nyumba ilijengwa? Haikujengwa. So sio ushuru shida, sio ushuru shida, ni akili. Mtu mwenye ako na akili ya kupanga maneno. Nimekuja hapa mambo ya soko yenu. Mimi nimeona iko soko ingine hapa inakaa, nafikiri iko chini kiasi. Hii soko msimunipatie mimi niwajengee jameni, ama mnasemaje? We Bwana Mutula Junior, wacha nikusaidie hii soko. Nitakusaidia milioni 50 tujenge soko mpya hapa. Mama mboga asikae mahali iko hakuna maji bwana. Si unajua hivyo? Si tupange hii soko? Na nimekubaliana na Mutula Junior kwamba hii soko ya groceries hapa tujenge soko hapa ya ghorofa moja at least, ndio wamama wakae hapo, tuwawekee ICT hub, tuwawekee mahali ya kunyonyesha watoto kwa kona, tuwawekee. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu akipata mtoto iko makosa? Si anaendelea na biashara? Si utengeneze mahali ya kunyonyesha watoto hapa? Mama aendelee na biashara, maziwa ikimfinya anaenda hapo anamaliza na mtoto, biashara ina Ama mnasemaje? Ni namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimetafuta pesa kwa hiyo Civil Servants Building imekwama miaka 35. Nimetafuta milioni 550. Mimi nataka ndani ya mwaka moja hiyo Civil Servants pia ikamilike, ndio watu wa hapa waweze kutumia. Makueni hoye! Tunaendelea? Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka muanze kujipanga na hiyo manyumba. Hiyo manyumba ni yenu, na hiyo manyumba bei yake iko chini. Wewe mama mboga hapa, iko nyumba pale utauziwa 3,000 kwa mwezi, unakuwa nyumba inakuwa yako. Wewe anza uanze kujipanga, ama namna gani? Tunaelewana Makueni? Tunaelewana Makueni?